Guys, Milimani Court produces an order to arrest Tash Gitau after the burial of Betty Bayo. This comes after the rumors kuwa Betty Bayo aliweza kupigwa kwa kichwa na chupa ya pombe. Now this gets messier because sasa pombe inatoka wapi kwa nyumba ya mchungaji? So this is how the story goes. Before Betty Bayo died and suffered that particular clot in the head, that particular clot didn't come from anywhere else. Alipigwa na kichwa. So there is a story going round on social media, majorly produced by a lady by the name Lucy Wangari, who is purported to be a close relative of Betty Bayo, who saw it all at the house after the drama wakaanza kuzozana. Yani Tash Gitau wakaanza kuzozana na Betty Bayo because Tash alikuwa anataka pesa ya kununua lori ambayo tunaita truck pale upande wa Amerika, lori ya kufanya kazi. This particular lorry costed 33 million, that is Kenya shillings, but ukiconvert uende huko in US, sijui zao wanaziitanga in dollars. So my guys, but huko sio shida. Shida iko hapa hii. Pombe kwa nyumba ya mchungaji inatoka wapi? And this particular whole situation happened at Edenville Estate. So wakati walikuwa wanazozana, Betty Bayo akapigwa na chupa ya kichwa kwa hapa, ndio kuwakuwa na blood clot, kukakuwa na internal bleeding, my guys. But before that, today it's on 20th, siku ya mazishi ya Betty Bayo, so we are witnessing a lot. Today it's early morning, lakini drama zishaanza mapema mapema because sasa kuna nyang'ao jana, wacha nisimuite nyang'ao. There's a good person alienda jana kwa koti, Milimani Court, akasema there is this particular whole narrative that Betty Bayo alipigwa na chupa, so they prayed the court iweze kusimamisha burial kidogo, but the court denied that, ikasema mazishi ishapangwa and we are going ahead with the burial. Kama kutakuwa na hard evidence, yani kuproduce kitu kaa CCTV footage ama kutokea witness wengine wawili, watafanya kitu inaitangwa exhumation of the body, yani watafukua kaburi la Betty Bayo, watatolewa, wataenda wafanye postmortem tena, waangalie hii kichwa ilikuwa imepigwa ama ni uongo, na kama ni uongo, that particular person who reported that particular case is going to be charged because that is wasting the state resources, my guy, which is quite a good force. And that is one of the reasons yenye content creators have been denied access to view the body, because content creators wanaambiwa mutapiga hiyo mwili picha na mkipiga picha haitakubalika. But right now it's too late, because kama wangekuwa allowed kuona mwili wakati wa kwanza, mwili bila makeup, wakati Betty Bayo alikuwa anakuwa transferred from Kenyatta Hospital anapelekwa KU Funeral Home, hapo hakuwa na wig, so ungeweza kuona na hapo alikuwa ametwangwa kichwa, you see. Na hiyo picha ingeenea kwa mitandao, sasa ingeleta story ingine inaitwa GBV, which is quite a very sensitive topic to talk about. So people are arguing out on online. Wengine wanasema, oh, Tash Gitau ni kuwekelewa, wengine wanasema Tash Gitau is a good person, wengine wakisema that's a demon. So my guy, the question is, kaa hii yote inafanyika, mbona Shiru wa GP huongei juu ya hii story? Wewe unataka kuleta tu emotion in this particular whole story, hutaki kupatia watu story yenye ni ya ukweli, because there is a rumor alipigwa na chupa kwa kichwa ikaleta blood clot, breaking of the vein, ikaleta kitu tunaitanga naitanga aje ile internal bleeding, alafu nyinyi mkakuja mkapanga mkutano mkatuambia ni leukemia. Then people are asking this particular question, which is quite important. So walitudanganya Tash alikuwa America, but kwani hii America, kwani kutoka America hadi Kenya mtu anachukuanga how many hours? Unachukua 3 hours.
Because wanasema Betty alikufa saa 9 za usiku, wengine wanatuambia alikufa saa 2. So mimi nataka tuende na hii narrative, alikufa saa 2. Tash akapigiwa simu by saa 6 alikuwa hapo wakitangaza, hata Pastor Kanyari alikuwa hapo. So kaa Tash alikuwa Amerika, Amerika gani hiyo unaenda na 6 hours? Alafu niulize, kaa Tash alikuwa around wakati walikuwa na move body move body, kwani Tash hakuwa na shughuli na Betty Bayo? So we can just say that Tash is the one who abandoned Betty Bayo because of this particular situation. So hiyo inaanza kufanya hii narrative ya Betty Bayo alipigwa na chupa ikae ukweli, because mbona wanafichiria hii story? Wanatuambia Tash hakuwa kwa nchi, alikuwa nje ya nchi. Hata kaa ni emergency flight, hata kaa wanatumia jet fighter kutoka from USA hadi Kenya, it cannot take you those particular few hours. 6 hours. It is not possible. Unajua kwa jet fighter lazima wewe ndio ukuwe pilot ndio ufike na those particular few hours, like 4 hours, which is impossible. So my guys, hapa hata sisi tumechochwa. Hapa tumechochwa, but we are going to produce those particular evidence kaa iko. My guys, Lucy Wangari, if you have pure evidence like CCTV footage, hiyo itatusaidia sana because we will be able to show the world what Tash did to Betty Bayo. But if it is just propaganda, we unafaa kushikwa uende uozee kamiti. We cannot be here protecting a thug. Mbona tu support Muthegi? Mbona tu support Muthegi? You know I have to talk about that. But asanti sana Milimani Court for your help. Naona mmekuwa involved in this particular whole scenario. Wakati Kanyari alikuwa analeta drama ya watoto mkaingilia kati. Wakati sasa kumeletwa kesi Betty Bayo asizikwe leo on Thursday, mkasema wacha aendelee kuzikwa because it will be wastage of resources, it will create more drama and it will traumatize the lives of those particular two children of Betty Bayo. My guy, it's quite a huge one, something that we have never gotten to know about it. But the truth of the matter is, we know that Betty Bayo didn't die of leukemia and didn't die of blood cancer. Hiyo ni uongo. We came to witness that because some particular nurse from Kenyatta Hospital aliweza kusema, "Hey, content creators mnadanganywa. She didn't die from leukemia because she had the resources, and this is the proof that it is not leukemia." It is allegedly said that last year Betty Bayo did a scan for cancer. Scan for cancer for the whole body. There was no cancerous cell found on his own body. So unataka kuniambia amegonjeka cancer hii mwaka and this particular same year akakufa? It's not possible. Kuna kitu hawa wanatuficha. And Shiru wa GP, let me try to help you. Be clean because watu watachafua jina yako. Be clean because watu will take advantage of you. And we have started to study you like a magazine. Nawaambianga hivi, the drama starts on the day of the burial. Mazishi ikishaisha, this will be like a wildfire. Mnasikianga trolling? Trolling yenye itafanyika especially on an app called TikTok. Oh my God, you will witness this, my guys. This is not even a time to stand with prayers for this particular whole family. This is a time to sensitize the community. Mwambie watu stop bullying this particular family, musiingilie hii story sana. Lakini unajua wanasemanga aje, ukichimba sana utaanza kutoa viwavi, na viwavi ni kama hizi, unachibua chibua unapata kuna evidence. Betty Bayo hakukufa juu ya nini leukemia. That was a lie to make you just as sad as possible. A lot of stories were hidden because mi kwa hiyo story hata mi nimeanza kujiuliza swali. And as a journalist you have to stay neutral on this particular matter, but sometimes You go over and beyond and be like, mbona Tash kama alikuwa nje ya nchi alifika haraka hivyo? Na kama alikuwa hapo, si mkiona na mtu you have to stay by the bedside. You have to look after this particular person, take care. Then kwani mnaacha mgonjwa aje kwa bed peke yake? Ni mtu mgonjwa lakini mnamwacha kwa bed peke yake. Ati mnataka apumzike. No, you take care of them because kwa Kikuyu tunasemanga yangĩhĩrwo ũtukũ kũngĩhiũha. Yani kukikuwa kumoto manze, what will you do? Who will be there? I think at this particular point, Tash, you failed Betty Bayo. And you failed Betty Bayo on this particular matter. You were supposed to be at the bedside. But sasa wewe ulikuwa na time ya kuwa luxury luxury. Ati nimetembea US. US gani unaenda na masaa 3? Ai, sisi sio ng'ombe, sisi sio kondoo. So you should not be fooling us. Just come out clean and tell us the truth. This is what killed Betty Bayo. And we'll be okay with it. Give us evidence for that. And we'll be like, that's it. You have done your best. See you in the next one. My good name is Tony, and this is Eve Media Kenya. See you in the next episode. Bye bye.